Bwana, nataka niongee na mdau hapa. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Salama.
Bwana shwari ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Bwana, najua sisi ni mashabiki na wewe ni mpenzi wa klabu ya Yanga na mambo mengineyo. Mchezo umekwenda kumalizika, hii ni klabu yako. Siku ikiwa na furaha unafurahia, na siku ikiwa na huzuni unatakiwa pia useme ambao unayaona. Leo hii klabu ya Yanga mkiwa nyumbani mmeshindwa kupata matokeo katika uwanja, katika mechi yenu dhidi ya Kagera, sare ya 3-3. Kwa ufupi ukimwelezea mtu kwamba nini leo kilipelekea ikatoka sare ya namna ile leo?
Ni matokeo tu na mwamuzi katuumiza kusema kweli. Sababu haiwezekani kabisa, ni magoli mawili. Moja la offside, moja mpira umetoka ilikuwa kona. Umeona? Kwa ila kama ameamua hivyo TFF kutufanyia hivi, Mwenyezi Mungu ndo analipa. Malipo hapa hapa duniani. Sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Nishamaliza.
Kwa hiyo maana kwamba mashabiki, waamuzi wanaonekana kama hawaifanyii haki klabu ya Yanga, na hiyo ni hali inayopelekea kama matokeo pia leo yamekuwa 3-3, 3-3. Ukiondoa mapungufu ya mwamuzi, mapungufu ya timu yako uliona ni kwenye upande gani?
Timu yangu haina mapungufu yoyote.
Bwana, timu yako haina mapungufu kabisa.
Haina mapungufu.
Bwana, asante sana. Bwana yeye mzazi mzee vipi?
Salama baba.
Shwari. Bwana, jina lako nani?
Naitwa Rashid Ramadhani Nyegongo almaarufu Baba Jeba ama afisa habari wa timu ya Bonde FC iliyopo Mwananyamala Kisiwani.
Bwana, bila shaka wewe ni shabiki tipwa tipwa wa klabu ya Young Africans. Kabla tujaongea mchezo wa leo, nataka unipe maelekezo hichi kifaa kinafanya shughuli gani hichi?
Hichi kifaa mimi ninapokuwa uwanjani huwa napenda nikumbushe wachezaji wangu kwa staili yoyote ile, mradi natamani kwamba wanisikie. Hata kama watakuwa wanisikie, lakini mimi najidanganya ama najitia moyo kwamba wananisikia.
Hebu fanya ambavyo unafanyaga. Hebu fanya hapa.
Hii hapa imegoma, mabeti imegoma. Naomba
Beti zimegoma eh? Lakini huwa unaitumia kutangazia, si ndio?
kama usitaki kusikia sauti fulani fulani na kama ina disturb mambo fulani na wakati huo unatoa maelekezo fulani, basi sauti inakuwa ya kwangu.
Au
Ila wachache wanaamini hivyo na wengine hawaamini.
Twende kwenye mchezo moja kwa moja kwanza. Nimependa hii dressing code, unajua unaweza kumcheki mwamba kuanzia mguu. Tuanzie hapa mzee mwenzangu. Hii umenunua hivi hivi au umetengeneza mwenyewe?
Hii nimedesign.
Umedesign mwenyewe?
Bwana.
Na hii yote pia ni wewe mwenyewe hii.
Nimedesign.
Dai bwana, sio mchezo. Unaweza kuona mwamba ambavyo ameng'aring'ani na klabu yake ya Young Africans. Tuna kwenye mchezo sasa. Yanga mmekosa matokeo katika mechi ya pili mfululizo, lakini ni mechi ya tatu hampati matokeo. Ukiweka ile ya kirafiki dhidi ya African Sports mlipoteza kwa 1-0, lakini Mbeya mmetoka sare na hapa mmetoka sare. Nataka uniambie ukitizama VPL msimu kwa klabu ya Yanga kwa hizi sare zinavyoendelea, ubingwa upo mzee mwenzangu?
Mimi napenda nikuambie ubingwa kama ubingwa bado tunaendelea kutamani na kuhitaji kwa nguvu zote, huku tukiamini tunaweza tukaupata endapo hao wakuu wanaotawala mfumo mzima wa michezo hapa Tanzania na wakawa na ile fair kwamba taifa letu lina timu nyingi, lakini pia wakatoa fair kwa klabu ambayo ni kubwa kuliko klabu zote Tanzania, wakaipa fair kwamba michezo yake itakapokuwa inachezwa, yani iwe inaweka fair, inacheza haki yake, yani iwe inaangalia sasa, isiwe na tabia ya upendeleo kiasi kwamba mpaka inakela maana. Kwa hiyo niseme kwa nini kwamba kwa mfano kama zile penalti nyingi tulizokosa, mimi naona kama kuna mipango ambayo inapangwa ili kulazimisha tu Yanga isichukue ubingwa, lakini wazo la kuchukua ubingwa Yanga bado tutaendelea hata kama tutafungwa chakari, lakini bado unajua kwamba ipo siku tu Yanga itarudi kwenye kiti chake cha enzi
Kwa hiyo ipo siku klabu ya Yanga mtabaki na ubingwa wenu kama kawaida yake.
kabisa kabisa.
Birthday ya miaka 86 imeingia doa katika mchezo wa tatu mfululizo. Juzi mgembea sare, Dar es Salaam mnakata keki mbele ya mwenyekiti Mshindo Msolla na viongozi wote wa Yanga, sare ya pili mfululizo. Bwana, mmekosea tambiko nini?
Hapana, mimi nafikiri Yanga itegemee matambiko. Yanga itegemea performance.
Keki imekuwa chungu sasa mzee mwenzangu.
Keki kama keki ni vitu vya kawaida tu, na walaji wanapojiandaa yote za kala tu na asiongeze chochote katika mwili wake, kwa sababu keki inakuwa ni kama kiburudisho. Mimi nafikiri msingi sio keki, msingi kwa nini Yanga inaelekea kupata kombe hili, alafu kwa nini Yanga hiyo hiyo inahujumiwa, alafu hakuna hata watu ambao wenye nguvu wa kusema hapana, huu mfumo sio bwana. Kwa nini tunalazimisha matokeo namna hii? Kwa nini tusicheze tukachezesha mpira ambao unastahili kwamba hata wenzetu nje wakiangalia waseme hapa Tanzania kuna fair. Hii aibu. Lazima atambue kwamba waihujumu wasihujumu, Yanga itabaki kuwa ndo timu kubwa katika taifa hili Tanzania. Hiyo ilijulikana hivyo.
Wataki wasitaki, katika nchi hii klabu kubwa ni nini?
Yanga da Yanga Afrikani ndio atasimama hivyo.
Ndio inasimama hivyo.
Hata kama.
Bwana, naomba niseme asante sana kwa mazungumzo yetu. Nashukuru sana, huyu ni mshabiki wa klabu ya Young Africans, amependeza na marembo ya klabu yake. Amesema hata mtake msitake, klabu ya kubwa nchini Da Young Africans. Mimi ni Isike Fred kutoka katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa ambako kulikuwa kunapigwa booster kati ya Da Young Africans mwenyeji dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo ulimalizika kwa goli 3-3. Sare.
Ya pili kwa klabu ya Young Africans. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera yuko Jiz Genius Mtumbadi, kameramani bora wa kizazi hiki cha TikTok. Lakini Abu Ramadhani Mr. Koti yuko maeneo haya, lakini pia Salma Muhomba ndo ametayarisha kila kitu. Mimi ni CK Freddy, nafanya hivi wakati mwingine.